Nikija katika habari ya mradi, Mheshimiwa Mbunge, mgeni wetu rasmi pamoja na mgeni maalum na meza kuu yote pamoja na wazee wangu na mama zangu hapa, mradi huu tumeuandaa kwa ajili ya watu wahitaji. Kwa taratibu zake zitakuwa kama ifuatavyo. Watakaopewa nyumba hizi ni watu ambao wenye sifa zifuatazo. Kwanza, awe mtu mkaazi wa nyumba hizi. So nachukua nyumba leo, Mheshimiwa Mbunge hapo mgeni rasmi na kukabidhi, alafu wewe unafunga unakwenda zako kuishi huko ulikuwa ukiishi zamani, alafu unasema ngoja nisikilizie patakapokuwa pamechangamka ndo nitenda mie. Majirani kwa vipi bwana, mbona mimi nasubiri subiri kidogo panani pachangamke, sio? Ukifanya namna hiyo tutakutaka radhi, tutavunja mkataba na yetu, tutachukua nyumba yetu. Tumeelewana jamani eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi hawa watakaokuwa wanakaa hapa, alafu shetani akamchezea akaleta mtoto akaleta binti au yeye mwenyewe akabadilika akaingia katika maasi akaanza kufanya vitu ambavyo havifai katika kijiji hiki cha Kineng'ene cha Kiislamu, huyo vile vile tutamtaka radhi na kuichukua hiyo nyumba na tutampatia mtu aliyekuwa yuko sawa sawa. Tumeelewana jamani? Mheshimiwa Mbunge, mgeni wetu rasmi pamoja na mgeni maalum na meza kuu, naomba mupokee hilo, lakini vile vile kutakuwa na timu ambayo inaendelea kusimamia hapa, na katika hao ambao watakaokuwa wamepewa hizo nyumba tutachagua viongozi wa kusimamia msikiti pamoja na mambo madogo madogo katika kiwanja hiki. Lakini tuna nia kubwa sana ya kufanya kazi nzuri zaidi katika eneo hili la Kineng'ene kama ulivyotutaka sisi, tutaendelea kufanya hivyo. Mheshimiwa Mbunge, mgeni wetu rasmi, muombeni sana dua, amefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha sisi tunakuja hapa na kufanya kazi hii. Lakini vile vile taasisi zilizokuwa zimetusaidia za ndani na nje ya nchi. Ndani ya nchi kuna taasisi ya KHIDMATUL- UMMAH, kama kwenye basi pale mnaona imeandikwa KHIDMATUL- UMMAH. Hii taasisi imetusaidia. Lakini TPF, Tanzania Peace Foundation, ukisikia TPF unaweza kufikiria pia Tanzania Police Force, hapana. Tanzania Peace Foundation, taasisi hiyo pamoja na KHIDMATUL- UMMAH na taasisi za nje ya nchi Abdallah Aid na zingine zote tumeshirikiana, tumesaidiana katika kukamilisha mradi huo. Kuna alihangaika na tofali, kuna alihangaika na mchanga, kuna alihangaika na simenti, kuna alihangaika na mbao, kuna alihangaika na. Kiwango kubwa cha fedha tumechukua kwa Abdallah Aid, mashallah. Lakini hizo taasisi nao zimehangaika kutafuta, na ndio maana mkurugenzi wa mipango na fedha na utekelezaji ambaye amehangaika na mipango na fedha na utekelezaji amekuja mwenyewe hapa, tuko naye hapa wa TPF. Kwa hiyo naomba mimi niwashukuru sana wote hao tulioshirikiana pamoja, na wote niwaombe kwamba waendelee na moyo huo huo, tuendelee kusaidia jamii yetu ya Tanzania, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa mama yetu mpenzi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ile jambo lake analosema kazi iendelee. Kazi iendelee sio katika mambo ya kiofisi tu, hapana. Kazi zote ziendelee, kazi ya kuhudumia jamii iendelee, kazi ya ibada iendelee, kazi zote iendelee. Kwa sisi tuko katika kuhudumia jamii. Lakini vile vile tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana, ambaye yeye baada ya kupata simu ya dada yetu Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili dada yetu Hamida Abdallah, ndo kasema bana, hebu nendeni kule eneo lile la Kineng'ene kile, angalia mnaweza kusaidiaje pale. Lakini vile vile mafuriko yametokea hapa, akatutuma tena Mheshimiwa Mufti tukaja katika jimbo la Mama Salma Kikwete tukafanya fanya kidogo kuleta misaada, akatutuma sisi Kilwa, akatutuma sisi pale Ikwiriri, akatutuma sisi katika sehemu mbalimbali za Rufiji. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri mufti wetu wa Tanzania, muombeni sana dua, Allah ampe umri mrefu wenye afya njema.
Lakini vile vile masheke wetu wa mikoa wote ambao wanashirikiana naye, ndio ofisi zake ziko pale, lakini masheke wa wilaya, masheke wa kata, masheke wa maimamu wa msikiti wote, manake BAKWATA inaanza kwenye msikiti, inakuja kwenye kata, kwenye tarafa, wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo misikiti yote ambayo tunashirikiana wanasaidia katika tablighi, wanasaidia katika huduma mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atukubali na tuwezeshe tuendelee kufanya kazi hii zaidi na zaidi. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.